Refresh.
Now, stepping on refresh leo ya Wasafi TV, tumepata nafasi ya kupiga story na Salha. Huyu ni msanii ambaye alikuwa akifanya kazi za taarab. Of course tumemfahamu kutokea huko kwenye upande wa taarab, lakini sasa hivi tunaona umeshift kidogo, umehamia kwenye upande wa Bongo Flava. Sasa kwa nini umeamua kuhama kabisa kule kwenye taarab? Ni kitu gani ambacho kimekuchosha kwenye upande wa taarab mpaka ukaona ushift tu kwenye upande wa Bongo Flava?
Taarabu imekuwa hailipi. Yaani taarabu ile ya zamani sio taarabu ya sasa hivi. Alafu nimeamua kufanya Bongo Flava kwa sababu ni msanii ambaye inaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nimeamua kubadilika kwa ajili ya kuangalia maslahi, kwa sababu umri unaenda, alafu miaka mingi nimeimba taarabu tangu 2006, nimeshapitia bendi nyingi, bado sijaona yani maslahi. Unapata jina lakini kile kinachokufanya ufanye kazi uingize hakuna. Kwa hiyo nikaona nije na upande huu kwa sababu naweza, ngoja tufanye. Sitaki kujaribu, nafanya.
Lakini pia taarab imekuwa ikizungumziwa hivyo kwa upande huu ambao wewe unauzungumzia, na kwamba sasa hivi haifanyi poa, ni muziki ambao unaonekana umekufa in short. Yani hakuna malipo, hakuna maslahi yoyote. Ni nini unahisi sasa inabidi kifanyike ili basi tuweze kuokoa muziki wa taarab urudi tena kwenye track kama ilivyokuwa before?
Kwenye taarabu tumekwama kwamba imekuwa taarabu sasa hivi imefanywa mziki wa bure. Yaani unaenda unaimba alafu kiingilio soda, kiingilio kinywaji. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nitakuwaje, yani msanii yoyote atakiwi kuwa kiingilio kinywaji. Umenielewa? Kwa hiyo ushanifanya mimi kiingilio kinywaji tayari mimi ni mrahisi. Kwa hiyo mtu akinunua soda tu amekuja kuniona. Sijui ushanielewa. Alafu imekuwa taarabu zimekuwa bendi nyingi sana za kopi zimetoka, nyingi mno. Yaani hata 100 zinafika bendi za kopi. Kwa hiyo zimekuwa sasa taarabu umekuwa mziki wa kutafutia hela kwa ajili ya show za harusi, sio kwa ajili ya kutafuta maisha kama zamani kina Mzee Yusuf alivyokuwa akifanya. Maana mzee ilikuwa jahazi kisimama jahazi kweli, East African Melody, Melody kweli. Yaani ile ya zamani imepotea, wenyewe wameondoka na mziki wao.
Lakini pia tunafahamu recently umeshirikishwa kwenye ngoma ya Lavalava Tuachane. Of course Lavalava ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava sasa hivi. I wanna know ilikuwaje mpaka ukakutana na Lavalava, mpaka mkaamua kufanya kazi pamoja, then ikatoka na ngoma ni kali by the way.
Kwanza iliniwia vigumu unajua, kwa sababu Lava nilimtumia message DM kwanza na akanijibu. Ni kitu ambacho sikukitarajia, japo nilikuwa namjua tangu miaka hiyo, namjua. Kwa hiyo baada ya yeye kunijibu nikamwambia, shemeji, ukiwa unataka kufanya nyimbo naomba nitafute. Akaniambia, baada ya kumwambia mimi ni nani sasa, kumbe shemeji. Basi shemeji, nina nyimbo yangu leo, njoo twende. Yaani kama una bahati vile, yani umenitafuta alafu leo leo nina nyimbo nataka kwenda kufanya ya mduara, ilikuwa mwaka jana. Kwa hiyo tukaenda tukafanya hiyo nyimbo. Kwangu ilikuwa sio vigumu sana kwa sababu ni mtu ambaye tayari nilishamjua kupitia Hama. Kwa hiyo nilivyokutana naye tayari kishakuwa star, nikawa nimefurahi kwa sababu ni msanii ambaye alikuwa nampenda sana.
Ila muziki wa Bongo Flava umekuwa na wadada wengi siku hizi. Wadada ni wengi kidogo kwenye tasnia. Kuna kina Vanessa, Nandy, Ruby, Maua Sama, Lina na wengine wengi ambao wanafanya vizuri kwenye industry nzima. Sijajua wewe umejipanga vipi, lakini pia kama ukipata nafasi ya kufanya kazi na moja kati ya wasanii wa kike kwenye tasnia ya Bongo Flava, ni nani ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Mimi napenda wadada wote, napenda wasanii wote wa kike kwa sababu napenda kuwasikiliza. Napenda kumsikiliza Vanessa, napenda kumsikiliza Nandy, napenda kumsikiliza Ruby, napenda kumsikiliza Lina. Yaani wote nawapenda na kila mtu namsikiliza nini anafanya. Kwa sababu kabla sijaingia huku nilianza kwanza kuwasikiliza. Lina anafanya nini? Nandy anafanya nini? Ruby kafanya nini? Huyu, yani kila mtu nianza kumbe wako hivi, acha na mimi nije hivi. Mimi nampenda Nandy. Natamani kufanya naye kazi Nandy kweli tena.
Refresh.